Bwana, hii ni East TV ya Afrika Mashariki. Kuwa nasi pamoja, subscribe, like and comment ili upate habari kama hizi mara kwa mara na punde zitakazorushwa kwenye chaneli yetu ya YouTube. Leo tulikuwa tunaongelea movie moja inaitwa Contagion.
Najua kutoka kuna mengi ambayo yanahusiana na hii movie kuhusishwa na masuala ya milipuko ya hivi sasa ya hivi karibuni ambayo ni virusi vya corona vilivyoweza kutokea mwaka huu katika nchi ya Uchina katika jimbo la Wuhan. Virusi hivi bwana, katika hii movie vimekuwa viki ya movie hii ya Contagion imecheza kwa umahiri mkubwa sana, ambapo inahusishwa na mlipuko wa magonjwa mbalimbali, ambapo katika hii movie ya Contagion imekuwa ikielezea au ikiwa na maudhui yaliyodhamiria katika magonjwa ya milipuko, ambayo ukija kuangalia katika dictionary neno contagion limekuwa na maana kwamba ni mlipuko au gonjwa ambalo lina spread, limekuwa likispread au likisambaa kwa njia ya kugusana, ambapo haina tofauti kubwa kabisa na gonjwa la corona. Nisikuweke mtazamaji wangu, ngoja nikupe picha na mandhari ya Okay, filamu hii ya Contagion ilichezwa mwaka 2011 ambapo ilichezwa na wachezaji au waigizaji maarufu duniani ikiwepo Matt Dalton, Jude Law, Gwyneth Paltrow, Kate Winslet, Michael Douglas. Na filamu hii haikuwa miongoni mwa filamu bora ambazo zilikuwepo kwa mwaka huo. Na hata ukiangalia katika takwimu mbalimbali za mwaka 2011 katika movie ambazo zimeingiza mapato zaidi katika waigizaji wa filamu, movie hii ya Contagion ilikuwa ni movie ya 61 kwa kuingiza mapato kwa wachezaji na makampuni ya movie duniani. Yap, lakini kwa siku za hivi karibuni movie hii ya Contagion imeonekana kuwa ikiwa inaongoza kwa kupakuliwa zaidi katika Apple na iTunes stores nchini Marekani, huko jina lake likiwa limeonekana likiwa likisakwa zaidi katika Google. Studio ambayo ilitumika au ilishughulika katika kuitengeneza movie ya Contagion ilikuwa inaitwa Warner Bros Studio ambayo itengeneza filamu hii ya Contagion, na kwa sasa wamehojiwa na kusema kuwa Warner Bros Studio wamehojiwa na kusema kwamba filamu hii ilikuwa ya 270 katika movie maarufu mwezi Disemba baada ya virusi au mlipuko wa virusi vya kwanza vya corona au COVID-19 nchini Uchina. Miezi mitatu baadaye, filamu hii ya Contagion imeonyesha kuwa ikiwa inafanya vizuri na ikizidiwa na movie nane tu za Harry Potter franchise. Story iliyopo ndani ya hii movie imekuwa ni ya kusikitisha au ya kushangaza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu imekuwa ikihusisha moja kwa moja na magonjwa ya mlipuko yanayosambaa kwa njia kubwa sana kama ilivyo katika kipindi hiki cha sasa ugonjwa wa corona. Story iliyopo ndani ya movie hii ya Contagion ni kwamba mchezaji wa filamu Paltrow anapata virusi vinavyoitwa MEV 1 kutoka kwa mpishi wa Hong Kong ambaye alimchinjia na kumwandalishia nyama ya nguruwe, ambaye nguruwe alipata maambukizi kutoka kwa popo, na ndipo ugonjwa huo ukaendelea kusambaa namna hiyo baada ya yule mpishi wa Hong Kong kumsalimia Paltrow. Abzeni baada ya hapo, baada ya kusalimiana yule mpishi wa Hong Kong pamoja na Paltrow, alirejea nyumbani kwake kwa kutumia usafiri wa anga, yani ndege, na baada ya muda mfupi aliugua sana na kupoteza uhai wake. Baadaye pia alifata mwanaye wa kiume akapoteza maisha pia. Nafasi ya mumewe ilichezwa na Matt Dalton, mumewe Matt Dalton ambaye alibainika kuwa na kinga ya ugonjwa huo wa MEV1. Jambo la kushangaza katika movie hii na katika ugonjwa halisi wa corona, yote husababisha matatizo ya kupumua. Ugonjwa huu wa MEV1 katika movie hii ya Contagion ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi halisi vinavyoitwa Nipah, lakini haviko katika Group mojawapo na virusi vya COVID-19 vinavyosababisha ugonjwa wa corona. Mwandishi wa movie hii ya Contagion alikuwa anajulikana kama Scott Z. Burns ambaye aliandika maneno ya filamu hii ya Contagion, lakini katika mahojiano yake na gazeti au jarida la Fortune alisema kuwa wazo la awali la Contagion lilikuwa ni kuonesha jamii ya sasa kuwa inakabiliwa na tisho au kupata milipuko ya aina hiyo. Wakati wa mlipuko huu katika filamu hii, wahudumu wa uchunguzi wa mlipuko yani EPIC au Epidemic Intelligence Service ambao ni shirika halisi wanasambazwa kujaribu kutenga watu walioambukizwa na ugonjwa huo wa mivuani. Katika filamu hii ya Contagion, mji wa Marekani pale maeneo ya Chicago na maeneo mengine yenye taswira kujaa umati wa watu walitengwa, jambo ambalo lilifanana kabisa na kule Uchina. Lakini pia hivi sasa maeneo ya Italia na majimbo mengine kadhaa ya kaskazini yametengwa kwa lengo la kukusanya watu ambao ni wagonjwa wa mlipuko wa corona ambao unasababishwa na virusi vya COVID-19. Mpenzi mtazamaji, kutokana na utata ambao upo katika hii movie ya Contagion na virusi vya sasa corona au COVID-19, unaweza ukatembelea hapo iTunes Stores kujipatia movie yako ya Contagion na kujiangalizia uhondo ambao uko katika filamu hiyo. Hii ni East Media ya Afrika Mashariki. Usisahau kusubscribe.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.